Kuna watu ambao wakifika mahali wanapita kwenye dhambi, wanapita kwenye uovu, hawakumbuki kumkimbilia Bwana, hawakumbuki kumkimbilia Bwana. Nikasema hivi, nisikilize vizuri, usimkimbie Mungu bali mkimbilie Mungu. Bwana asifiwe. Unapokuta mambo yamekujia vibaya, usimkimbie Mungu. Adamu alikosea, Adamu alimkimbia Mungu. Lakini nasema hivi, usimkimbie Mungu hata kama dunia yote imekukataa, wewe mkimbilie Mungu. Mungu hajawahi kukataa mtu, wanadamu wanakataa watu. Mume wako anaweza akakukataa wakati una watoto hujazaa, au umechelewa kupata watoto. Mume wako anaweza akakukimbia akatafuta mwanamke mwingine. Wakati umefika mahali umefilisika, mke wako anaweza akakukimbia. Wakati umefilisika, ndugu wote wanaweza akakukimbia, lakini Mungu hawezi kumkimbia mwanadamu. Wewe usifike mahali ukamkimbia Mungu, mkimbilie Mungu aliye hai. Ninasema hivi, jifunze haya mambo kama yanafanana. Kuna watu wanamkimbia Mungu wakati wako kwenye hali mbaya. Usimkimbie Mungu bali mkimbilie Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nini? Na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kuna watu wanakimbilia kamba wakati hali imekuwa mbaya. Kuna watu wanafika mahali wakipita kwenye madeni yasiyolipika, wanakimbia kunywa sumu, wanakimbia kujiua. Usikimbie huko. Wakati unaenda unataka kuning'iniza kamba na unaitazama ile kamba juu, toa macho kwenye kamba, elekeza macho kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafika mahali hali ikiwa mbaya, matatizo yamemwandama, anafika mahali anaona dunia imemkataa, anataka kujimaliza. Usijimalize. Kama unataka kujimaliza, nenda kajimalize kwa Mungu aliye hai. Geuza macho yako, nenda peleka macho yako kwa Mungu aliye hai.